Nani tu nikumbatie basi. Huyo. Ndisho. Chum basi. Chum kidogo. Pina chum. Nawapenda eh? Haya. I love you.
Hatimaye tumeona Rich Mitindo amerejea nchini Tanzania baada ya kutokea kule nchini China, na hii ni baada ya mke wake Jacqueline Wolper kuaddress kwamba wameachana na kwa sasa yuko anapambania kupata talaka yake. Na tumeona kuna video ambayo Rich Mitindo ameiposti kupitia Instagram page yake, amefika nyumbani, anapokelewa na watoto, anawakumbatia, anawaambia jamani, mumchumba baba amerejea. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kama ni kweli wameachana, anaendaje kwenye nyumba ambayo anaishi Jackie na watoto? Wengine wakasema itakuwa ni co-parenting tu, wameamua kulea watoto wao katika namna ya tofauti. Rich aliposti video hiyo na kuambatanisha na maneno yaliyokuwa yakisema kwamba kipimo cha mwanaume sio suruali wala pesa, ingawa vyote vinahitajika. Kipimo cha mwanaume hodari ni utu na upendo kwa familia yake, haswa watoto wake. Niliwamisi kiukweli. Akamaliza pale na emoji ya love. Sasa miongoni mwa story ambazo zimekuwa zikisemekana katika mitandao kwamba ndio chanzo kikubwa ambacho kimepelekea kuweza kuleta mtafaruku katika ndoa yao, Rich inadaiwa kwamba amempa mwanamke mwingine ujauzito na mwanamke ambaye amekuwa yuko naye huko China, na baada ya Jackie kuligundua hilo, ndio sababu ambayo imepelekea kuweza ku break up na kuamua kufight kwa ajili ya kupata talaka yake na kuishi mwenyewe. Kwa hiyo Rich inadaiwa amempatia mwanamke mwingine ujauzito huko nchini China. Mbali tu na stori za Rich, lakini pia kuna stori za Jackie ambazo zimekuwa zikisemekana katika mitandao kwamba Jackie mbona pia ana sponsor, na wengine wakienda mbali zaidi wakidai hata nyumba ambayo tunafahamu kwamba ni nyumba ya mke na mume, wengine wanadai ni nyumba ambayo inamuhusu sana kwa asilimia kubwa Jacqueline Wolper, kwamba Rich kama na percent ana percent ndogo sana. Wengine wanadai kwamba Jackie. Sasa hizo ni story ambazo tumekuwa tukipenyezewa na wadaku, wengine ni watu wake wa karibu kabisa na Jackie kama kina Juma Lokole, wanadai kwamba hapana namna kati ya Jackie na yule mpaka mafuta. Watu wamekuwa wakizoea kumuita hivyo mpaka mafuta. Ni mchungaji ambaye amekuwa akizungumzika sana hapa nchini Tanzania, mmoja kati ya wachungaji ambao wamekuwa wakiheshimika, lakini watu wanasema kwamba bwana Apostle kuna muujiza huku, inadaiwa kwamba ndiye sehemu ambapo Jacqueline Wolper anapoa kwa sasa. Sasa sijui ukweli uko vipi katika stori hizi, au ni kwa namna tu pa kutafuta pa kuponea kuweza kumchafua mchungaji wa watu. Katika hilo ukweli bado haujajulikana, lakini stories zimekuwa zikitoka kwamba unajua huyu anadili na yule Apostle, kuna miujiza huku, mtu ambaye amekuwa akipaka mafuta watu nini, unaelewa zile. Ni kweli Rich amempa ujauzito mwanamke mwingine, na unajua mtu ukishagundua mume wako ametoka nje ya ndoa akampa ujauzito mtu mwingine, maumivu yake ni makubwa sana. Ndio maana Jackie alisema aliwapitia katika ndoa, yeye ndiye anayejua kwa ukubwa. Na siku zote nikwambie tu kwamba kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake. Kwa hiyo wengine wanamuona kama Jackie mjinga, hana akili, anatafuta kiki, au kama ni kweli anatoka kwenye ndoa kisa kusalitiwa. Na arudi pale pale, kitanda usichokilalia ni kazi kujua kunguni wake, kwa sababu maumivu anakuwa anayajua yeye na kile anachokipitia anakuwa anakifahamu yeye. Sasa wengine wapambe tu, lakini Mwijaku bado ameendelea kusimama na kudai hile ni kiki, na naomba umtazame hapa kile ambacho alikuwa akikielezea kwa upande wake, ana mtazamo tofauti na ndoa hii, na Mwijaku ameabwata hatari kweli kweli. Acha comment yako sehemu ya comments baada ya kumtazama Mwijaku, na utupe mtazamo wako ni upi katika hili.
Kwanza mimi siamini kama ndoa ile imevunjika. Ndoa ya kanisani haivunjikagi kwanza, kama ukijua. Wanatucheza shere tu hapa. Nisikilize, wanatucheza shere mtandaoni, wanatupigia kelele. Hakuna ndoa itakayovunjika. Ushasikia ndoa ya kanisani inavunjika?
Kwa nini sivunjike?
Nani kakwambia inavunjika? Hata ukienda mahakamani bado inahesabika ndoa ni moja tu. Kwa hiyo wanajichezea tu. Rich bila Wolper hakuna Rich Mitindo. Wolper bila Rich Mitindo hakuna Wolper. Kwa hiyo wanajichezea shere kama wanataka kupotea shauri. Shaoana hakuna kitu cha mtu fulani. Kaa ukijua hiyo mkishaoana.
Hata kama umetengeneza wewe Mwijaku,
Hata kama umejenga wewe, mkishaoana ni vya kwenu. Yaani kama kuna mtu kamdanganya mwanasheria, kamdanganya akamwambia vunja ndoa umiliki nyumba, ni upumbavu. Rich ameweka milioni 78 pale. Amrudishie milioni 78 yake.
una uhakika?
Samiri Rich tunashinda naye kutwa kucha China.
Okay.
Ananiambia mipango yake, anavunua tiles, ananunua tasi, ananiambia.
Okay.
Kwa hiyo kama ameingia tamaa ya mali, mali zinatafutwa tu. Rich anao uwezo wa kusema mimi nitengeneze nyumba nyingine, lakini milioni 78 ataitoa wapi?
Sababu za kuvunjika kwa ndoa kwao, hata hicho tulichokiona DC, unahisi ni nini?
Hakuna ndoa kugombana, hakuna kuvunjika, ni kiki tu. Usiamini unachokiona mtandaoni.
Usiamini ninachokwambia mimi, ile ndoa haijavunjika na wataendelea kuishi. Mtakuja kuniambia kaeni na hii clip.
Kuna stori za baba muondoa mtoa upako ndo anamsponsor Wolper.
Msimchafue mzee wa mafuta. Msichafue mzee wa upako, msimchafue baba watu. Anafanya kazi yake vizuri ya kiroho, msimchafue. Yaani wanawake wote hajatembea na yule. Ameacha wanawake wazuri wangapi wanakwenda kwenye maombi yake, akatembea na yule. Mheshimuni mtu ambaye amekuwa mteule.
Juma ndo kasema hivyo.
Hana akili. Sasa unaongea na mtu ambaye hana akili, ana laana ya Shemazinge. Anaongea tu. Yule ana laana tayari, hajitambui anafanya nini. Kwa lazima tuweke mipaka, msimchafue mzee wa kiroho. Yule mzee ni mteule wa Mungu. Yupo hapa anafanya kazi zake vizuri, mnataka kumchafua. Yaani wanawake wote wazuri wanaenda pale asiwaone amuone huyu Wolper. Acheni kumchafua Wolper, ni mtoto mdogo sana kwangu, hawezi kunionya. Kama alikuwa anataka kunionya asingoleta mambo ya talaka mtandaoni. Kaleta mtandaoni na sisi ndio tunairudisha, atake astake. Rich Mitindo haondoki pale. Haondoki. Ameona mali zimetengemaa ndio aleta chokochoko. Ile ndoa haivunjiki. Nikwambie haivunjiki. Sisi upande wa baba harusi haivunjiki. Kama amedanganywa, amepewa nini, haivunjiki. Apunguze mdomo na hawezi kunyonya. Who is she by the way? Mimi naijua sheria kuliko yeye. Mtu kasoma darasa la 7 kafeli ataku. Ngoja nikwambie, Wolper na Rich Mitindo hawawezi kuoana, hawawezi kuachana. Wanatengeneza upepo na nyinyi wafuatilie, walikuwa wamepoa. Mafuta hayauziki. Wakaona tupitie njia gani mafuta yauzike. Mafuta. Wolper anampenda Rich, Rich maisha yake bila Wolper hakuna maisha. Wale ni wanawachezea tu akili zenu nyinyi, wanawavuruga. Wameshazaa watoto wangapi? Wawili sijui. Wameshazaa watoto wawili, kuna kuachana hapo. Yule Wolper ni uzee jioni na Rich kashakuwa Mario akaelelewe na Wolper. Wale hawawezi kuachana wala hawatakuja kuachana. Wanawachezea shere nyie. Wolper mafuta hayauziki. Kafanya tangazo, kila akifanya matangazo mafuta hayauziki. Kasema njia moja hapo ya kurudisha mafuta ni kusema nimegombana na mpenzi wangu. Wewe Rich Mitindo anaweza kumwacha Wolper. Alafu Wolper anaweza kumwacha Rich Mitindo jumba lile.
Wanatuchezesha kumbe.
Kwa sababu Rich anaweza akasema nyumba hii ya watoto, Wolper ataenda wapi? Rich akasema nyumba ya watoto wote tutoke. Ataenda mwenzake anaenda kuishi China. Yeye anaenda kuishi wapi? Arudi Mburahati, ataweza kuishi maisha ya Mburahati. Bati bila signboard hivi.
Kumbe wanatuchezesha.
Anawachezeni shere. Wolper hawezi kumwacha Rich Mitindo, anampigia magoti na anamwombea dua kila siku.
Amesema swala liko mahakamani.
Anazingua mahakama ipi? Aseme mahakama ipi? Mimi ni mtu wa makesi kesi, mnanijua. Aseme mahakama ipi nikaipekue. Mnanijua mimi kwenye mambo ya makesi kesi. Aseme mahakama ipi mimi nikaipekue. Wewe unafanya nyinyi mnafanya mchezo nini? Waache watulie wazikane, washazaa watoto, wafe, washaanza kufanana. Wolper ataenda wapi jioni? Nani kamwacha Wolper?
Hawawezi wale.
Hawezi kuachana.
Maana nikajiuliza wale tayari wana familia, wana watoto DC, kama wewe umeshaoa, una jioni.
Sio familia jioni. Wolper jioni ataenda wapi? Wewe vipi? Amng'ang'anie Rich Mitindo ndo wa kufanana naye. Mungu amesema huyu ndo wa kufanana naye na ndo kafanana na Rich Mitindo, wafe wazikane. Full stop.